Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wapenzi watizamaji na wasikilizaji pia, tukiwa ndani ya siku ya Aljumaa Almubaraka, yarhamukallah, tukiwa katika zawia yetu hii ma fadilatu Sheikh Nasruddin Sheikh Nasoro Kombo, tuko naye mwana wachuoni wetu, nikiwemo na mimi ndugu yako Uthman ibn Mike, lakini nikiwa na Sheikh Omar Muhia, qari wetu maarufu mujawidu sauti fi asrina hadha, lakini pia nikiwepo na Almujahid Kabir Almas Jaafar, lakini pia nikiwepo na Sheikh Jaafar Simchawi. Alhamdulillah. Karibuni masheikh.
Shukran. Jazakallah khair.
Usbu madhia, wiki iliyopita tulisema Ijumaa ya leo tutazungumza tutatadhawuku kidogo na kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo. Mimi nitatia neno na Sheikh ataongezea chumvi. Na unajua kwa kawaida ukivaa kanzu basi huwa haipendezi mpaka iwekewe juu yake joho kidogo au kikoti kidogo, basi unakuta inapendeza. Lakini pia hata biriani au pilau mpaka iweke kachumbali kidogo, pilipili kidogo, inakuwa msosi safi kabisa. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama chachu tu, na shekhe atatuwekea kidogo, atajua kama naye atasema, maanake kusema kuko kwa aina nyingi. Sheikh Omar Muhia ni mshairi wetu, na washairi wametajwa ndani ya Qur'ani, kwa sababu washairi ni watu ambao meseji yao inaenda mbali kuliko mtu wa kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishusha sura nzima, Suratu Shuara, ili kusudi wasanii watumie maneno yao na vitendo vyao vizuri katika jamii, kwa sababu ni wepesi sana kuiathiri jamii. Na si kila mtu ni mshairi, mpaka Allah akupe, mpaka Allah akupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia haikuwa fani yake ushairi. Alikuwa akijaribu kuwaimbia sahaba, kuwatolesha dhiki, basi walikuwa baadhi wacheka, ambia Mtume, wewe hujui ngoja nikuoneshe mimi katika ile Ghazwat Handaq. Ndio mmoja akaimba ile kasida maarufu ile, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina. Papo kwa hapo tu. Na kuna mtu mwingine shekhe anamjua zaidi, huyo ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hasanu Thabit. Na huyo alikuwa muoga muoga katika vita, lakini ama ulimi wake, yani alikuwa hata baadhi ya shairi zake alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia usivunje kawarira, usivunje vyombo, manake mpaka yule ngamia wa Mtume aliruka kwa ule utamu wa mashairi yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wanasema kadhia ya umauti ni kadhia kullia, yani ndani ya Qur'ani kila inavyotajwa kuondoka ilikuja kwa kadhia ya kulli. Kullu nafsin, kullu ya kwanza, kila nafsi itaonja umauti, kullu ya kwanza. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu ya pili, kila kitu kitatoweka.
Kulli shay'in halikun, kullu ya tatu hiyo tena. Siku hizo malaika waliposikia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, wakasema sisi lasna nufusi, hatufi sisi, sio nafsi, bal nahnu arwahu sama, sisi ni roho za mbinguni. Mwenyezi Mungu akaongeza kullu man alaiha fan, kila alokuwepo juu ya ulimwengu atatoweka. Asema sisi hatuwezi kuisha, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi juu. Aliposema kulli shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka isipokuwa yeye. Wakasema ikiwa ni kila kitu, wa nahnu min ashya, na sisi ni katika kila kitu, na sisi tutatoweka. Wakaporomoka wote kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu, ajue mwanadamu yoyote mauti yanamsubiri. Israeli anakujia khamsu marati kwa siku, anakutembelea mara tano. Malakul mauti mara tano anakutembelea. Akija asubuhi kukutembelea, akiangalia kitabu chako, umesali, hal sallaita salat alfajr, salat alfajr umesali asubuhi we? Akikukuta umesali asema hani allaka, hongera, lakini nitakuja inshallah. Akikukuta hujasali akaambia tutakuja kuonana.
Subhanallah.
Anakuja tena dhuhuri wakati mwingine, anakukuta bado hujasali, ambia endelea, tutaonana, tusionane wabaya, we hujui. Anna almauta masra'uhu, kila mmoja mauti atakutana nayo. Wa tahta al-ardha mautinuhu, na pale kwenye ardhi ndo atakapolala pale, kila mtu atalala pale. Wa tahta al-ardha mautinuhu wa turaba madja'uhu, na godoro lake ndo ule mchanga ule. Ukisikia lete mto sio wa hariri wala si wa sufi, jiwe hilo. Waturaba madja'uhu wadudatu anisuhu, na watakao mliwaza pale kaburini ni wale wadudu kula nyama yake mpaka mifupa. Na sote wallahi hiyo hali itafika. Walmunkarin wanakir jalisuhu, na watakaokaa naye kuzungumza naye ni Munkar na Nakir, mazungumzo ya kheri au mabaya. Wakikuuliza marabbuka, Mola wako wewe ni nani? Ukisema sijui, watakupiga na mitraqun, na nyundo. Lau dhuriba bihi aljabal lasara turaba, nyundo hiyo ambayo ingepigiwa jabali kama Mountain Kilimanjaro ingekuwa mchanga kwa sekunde moja, atapigwa mtu pale. Walqiyamatu mawqifuhu, na kisimamo chake ni siku ya judgment day, siku kubwa, siku ya kiyama. Waljannatu wannaru mauliduhu, na pepo au moto ndo mafikio. Huma mahallani, huko kuna sehemu mbili tu. La lilmar'i ghairuhuma, hakuna zaidi ya nyumba mbili hizi, pepo au moto. Fandhur linafsika ayya daran takhtaru, angalia utaka nyumba gani wewe. Mali libadi siwa alfirdausi in amilu, hawana waja wema isipokuwa itakuwa pepo ya Firdausi, lakini kama watafanya kazi. Wa in khalafta fannaru, na wakienda kinyume moto unasubiri. Mmoja anasema aya nafsu qad azfa arrahilu wa dhallaka alkhatbu aljalil ya nafsi taahabi la yal'abannaka bika amalu tawil. Aya nafsu qad azfa arrahilu, mbona hujiandai sasa? Na hutuba ndani ya Qur'ani za Mola wako ni nyingi. Tahabi, jiandae. La yal'abanna bika amalu tawil, isikuchezei hope Hii amal, hii tamaa ya umri, kwamba hivi sasa ndo mimi Sheikh Jafari na miaka 30, nitakufaje na miaka hii mpaka miaka kadhaa wa kadhaa, hata wadogo wanaondoka. Anasema la tanzilanna manzilatan yunsil khalila bihi alkhalil, utakuja kushushwa pahala ambapo yule rafiki sehemu hiyo anamsahau rafiki yake. Tena la yarqabanna alaika min athara thiqlu thaqilu, ikakupandia juu yake michanga mizito mizito. Mmoja anasema hivi, wa akhrajuni nahwa al-imam liwadiani, wakantoa wanaume wanne mabegani mbele ya imamu ili wapate kuniaga. Iko siku anasema bwana, twende tukamwage. Na hapo akanisalia sala ambayo haina rukuu wala sujudi, pengine Mwenyezi Mungu akanirehemu kwa sala yao hii. Na wakaanza kunteremsha ila lahadi, katika mwanandani, vile walivyoniteremsha kidogo kidogo, utafikiri na feel pain, utafikiri naumia, utasikia sallu ala Muhammad, mwombezi Muhammad, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu. Wakanshusha kama naumia taratibu. Walivyoniweka chini, akaja ndugu yangu, akaja brother yangu, fakashafa thawbi an wajhi liyandhurani, akapasua kipaji changu cha uso ile sanda ili apate kunitizama. Huyu ni brother, huyu ni father liwadiani, atakaniage. Kisha baada ya pale akanikabil, akanibashir, akanikumbatia, hajiwezi. Watu ambia basi bwana, akawa ananibusu mimi qiblatan tawil, busu refu. Fasafaka dima ala aini liyaghariqani, alafu akamimina machozi mengi katika kipaji changu cha uso pale kaburini nimekaa ndugu yangu kwa eli, akawa machozi yake mengi yanamiminika. Kisha akaniambia wa ila liqa yauma yujma Allahu alawwalina wal akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akaambia watu sasa hapo mimineni michanga. Almautu haqq, umauti ni kweli, umauti ni hakika. Sasa mshairi mmoja alianza mbali akasema, aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman tashibu fihi nawasiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, wewe mja wewe, mara ngapi Mwenyezi Mungu atakuona unamwasi, na mara nyingine wallahi ushakuwa mtu mzima. Harisan ala dunya, dunia inakupelekesha tu. Lilmauti nasia, umesahau kifo. Anasita liqaa Allahi walqabri wathara, walqabra wathara, umesahau ule mkutano wa kukutana na Mwenyezi Mungu bighairi tarjuman, na kaburi na ule mchanga wa kaburi. Wa yauman tashibu fihi nawasia, yauman yaj'alu alwildana shiba, siku ambao vijana watazeeka, wataota mvi. Sasa lau lam yalbasu almar'u thiyaban min at-tuqa, mtu kama hajavaa vazi la uchamungu, tajarrada au taqallaba uryanan wa in kana kasia, atakuwa uchi tu hata akiwa amevaa. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Mwisho akasema walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, ingekuwa dunia kuna watu muhimu wa kubakizwa, lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, basi wa mwanzo kubakia ni Mtume Muhammad. Navyosema sasa mtume hayupo, kisha kufa. Mtume alikuwa na umuhimu kubaki na sisi, anasaidia mengi. Nawas bin Sam'an katika simulizi ndefu ya Masihi Dajjal, mtume asema hivi, wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana uhajij, akija Masiha mimi niko pamoja na nyinyi, nitamzuilia, hamtopata athari zake. Tulikuwa tunamhitaji.
Wa in dakhala wa ana lastu ma'akum fa kullu mri'in fayuhajij nafsa. Akija sipo, kila mtu atajua mwenyewe sasa.
Allah.
Lakini kaondoka. Kazaliwa Rabiul Awwal, japo lina ikhtilaf, lakini mwisho mwisho wa mwezi wa Safar aliondoka Mtume. Kuondoka kwake kulikuwa hivi kwa kilma kifupi. Alituaga sehemu nyingi. Alikuja Hajjatul Wada kutuaga. Waerevu walilia kama Sayyidina Abu Bakar baada ya kusema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aya hizi si aya za mwisho ila za mwisho mwisho. Na hii tunasema hija ya kuaga kwa sababu baada ya hapo hakuhiji tena. Sasa kama dini ishakamilika kwake, kilichobaki ni nini? Alipotoka pale Maka, kuna mjomba wake Saad bin Abi Waqas alikuwa mgonjwa sana, Sheikh Nasr. Wakati anaumwa, Saad ibn Abi Waqas akasema yauduni Rasulullah, alinitembelea Mtume mwaka wa hija ya kuaga. Alipokuja tu nikamwambia qad balagha bi min alwaj'i kama tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li, mimi naumwa tena mimi. Huyu Saad bin Abi Waqas ni yule ile aya yetu katika Suratul Luqman, wa injahadaka. Hii ilishuka kwa sababu yake, alikuwa tayari kumpinga mamake kwa ajili ya dini, Saad mjomba wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku hizo akamwambia Mtume, mimi wa leo kesho mimi nakufa, lakini mimi nina pesa na sina mrithi, nina mtoto wa kike tu, nitoe sadaka mali yote. Mtume alimpa fatwa, na baada ya zile fatwa akagundua anakufa, akasema hal ukhallafu ba'da ashabi, kwa hiyo watu wangu watahama, watakuwa muhajirina, mimi nitakuwa nibakia tu hapa, sitohama, nitakufa hapa mimi. Mtume mbea walaallaka tukhlaf hatta yantafia bika aqwaman wa yadhurru bika akharun. Mtume akamwambia sio na wasiwasi, ni kweli utaachwa, angalia bishara hii, lakini kubaki kwako hapa Maka kuna watu watapata faida na wengine watapata hasara, lakini na wewe utaachwa kwanza. Yani hapa Mtume akibashiri kwa upana, alokuwa mgonjwa atapona na alokuwa mzima ataumwa, kwamba wewe nitakuacha Saad. Na kweli baada ya bishara hii alikuwa jua afa saa hiyo hiyo, lakini huyu alimzika Mtume, na baada ya kifo cha Mtume aliishi miaka 70.
Allah.
Na ile watu watapata faida kupitia wewe, alipigana Ghazwati Qadisiyah, ikawa sababu wasiokuwa Waislamu wakapata hasara kupoteza mali zao, wakaneemeka Waislamu kama Mtume alivyomtabiria. Hapa tuseme aliagwa, lakini alivyorudi nchi ya Madina akamuaga Muadh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari, akawaelekeza Yemen zile nasaha zake. Alihisi kitu, Muadh akaanza kulia kwamba nikienda huku sitompata Mtume, na hajampata kweli. Lakini pia alivyorudi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuaga watu wote wa Madina, ikashuka Suratun Nasr katika sura za mwisho kabisa, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja ushindi wa Mungu na ule msikiti wa Maka ukawa free kwa ajili yetu. Sasa waraita nnas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanakuja kuingia katika dini kwa makundi, kwa sababu kabla ya fathu Maka watu wakisilimu kwa siri, lakini baada ya ukombozi watu wakawa wanakuja makundi, makabila, mataifa. Sawa eh? Sasa ukiwaona watu katika hali hiyo, wewe Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mtakase sana Mola wako, msifu sana, alafu mtake msamaha. Hii ni tabia ya Mtume. Kwa nini Mungu anamwambia akazane? Iqtaraba ajalu, kwa sababu muda wake ushaisha. Watu wa Madina walilia sana kushuka sura hii kwamba hapa tumeagwa. Na alimuaga pia binti yake Fatima, akalia sana. Mwisho akasema Mtume, ya ruwasa, kichwa jamani kinaniuma sana. Kichwa chake kiliuma karibia siku 13 ahui. Kichwa hichi kilizidi mpaka ikafikia hatua hawezi kwenda salisha tena, na kichwa kilikuwa kibaya mpaka alikuwa akisimama anadondoka na anazimia Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Historia inasema katika Uhudi, laqad shajja wajhahu, ulipasuliwa uso wake na shoka na mapanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikavunjwa taya zake, meno yakatoka, na zile panga hupakwa sumu. Kwa hiyo pia hizi inawezekana zimekuwa sababu, na ndio maana alikuwa akifanya sana hijama Mtume kuondosha sumu. Hakuwa kathiratul lanina, hakuwa mwenye kulalamika. Wanasema kulalamika haifai, ila kutoa taarifa na umma kitu fulani si ulalamikaji. Sasa kichwa kikawa kinagonga sana mpaka akisimama anadondoka chini, anazimia. Watu wa Madina waliogopa, Mtume akawapa nasaha, hakuna nabii aliokaa kabla yenu nyinyi. Ikawa katika zile siku 13 tutoe siku 5, akaumwa sana, hali ikawa mbaya zaidi, afu ikawa nafuu, watu wakawa wanaenda sokoni na hivi. Lakini kuanzia sasa siku ya 6, ya 7 na ya 8 hali ikazidi kuwa mbaya tete. Watu wakakusanyika msikitini, Muhajirina na Ansari, mji mzima hakuna anayetoka, na mtu akienda kuchungulia biashara yake mara moja anarudi, maana kila anaingia bia vipi, jamaa kishaamka, ambia bado. Watu wanalia msikitini kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa na majonzi, wanaomba Mungu na mapenzi waliokuwa nao nani ya nafsi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimpenda Mtume, hakuna mfano wake, na kumpenda ndo kufanikiwa. Sahaba mmoja aitwa Thauban, Mtume alimkuta kichochoro cha nchi ya Maka peke yake analia. Mayubikika ya fata, unalia nini mwanangu? Ambia anta habu ilayya min nafsi min mali wa min ahli wa min kulli shay, kinacholiza tunakupenda sana. Sasa ndo maana unalia. Ambia ndiyo, kwa sababu fa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu na mimi na wewe na kufikiria sasa tukiingia peponi, wewe utaekwa juu, mimi nitaekwa pengine mbali, nisipokuona mimi siwezi kuishi, sina ladha ya mke. Watu walifikia kumpenda kiasi hichi Mtume sasa,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
mapenzi makubwa. Sasa leo anaumwa tena, kuumwa kwa hali ya juu kabisa. Katika hali hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu, ikawa siku ya 6, ya 7, ya 8 hali ikawa mbaya, lakini akawa anaamka kidogo. Ilivyokuwa siku kama sasa ya 8, ya 9, ya 10 mpaka 11, hapo ikatukatisha tamaa. Hali ikawa mbaya zaidi, mpaka Sayyidina Abubakar akawa anawasalisha watu msikitini. Vipi? Mtume alisimama kidogo tu, leo hajafungua sauti, kadondoka kazimia. Hebu mguse kidogo, anapumua, bado anapumua Mtume wa Allah. Watu wanalia tu hivi. Kila anaingia, vipi shekhe, kuna habari yoyote? Ambia hali mbaya, tuombeni Mungu. Watu wamechanganikiwa, akifa itakuwaje? Ilivyofika siku ya 11, 12, 13, ambao 14 itakuwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hivyo fika siku ya Jumapili, siku ya 13 katika kichwa chake cha maradhi, siku hiyo akaamka hali ni shwari. Siku hiyo akaamka hali ni shwari. Ukuta wake ilikuwa ni ukuta mmoja na nyumba yake, kwa hiyo lile dirisha la nyumbani kwake ukichungulia unaona msikitini. Siku hiyo mwenyewe akasimama akawa anatembea na ukuta, akachungulia msikitini, akawaona masahaba wanafanya dhikri, akaona wengine wanasoma Qur'ani, akawa anamuita Sayyidatuna Aisha, Aisha njoo njoo, angalia angalia. Yani mtume ana fly hali ya juu. Na wao walivyomuona mtume ana fly anazunguka madirishani, wakapiga makelele msikitini, takbira kubwa, furaha kwamba kisha pona, kisha pona mtume wa Allah. Kumbe mtume alichokuwa akifurahia tofauti na wao. Mtume alikuwa bado hajatuamini kwamba tunaweza kutenda kheri hata akiwa hayupo. Kwa hiyo alikuwa akimuonesha mke wake, angalia wanasali hata kama sipo, angalia, angalia maskini, angalia hawajarudi nyuma, angalia. Yani fikra yake tu anafikiria tu umati wake. Sasa wao wakajua amepona, kila mmoja sasa akaanza kutawanyika kwenda kutarazak. Miongoni mwao ni Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Akamwambia mwanae Aisha, Mwanangu alikuwa na mke mwingine nje ya Madina, hali ya mumeo kidogo imekuwa shwari, na zamu za mama yako nimezivunja, wacha na mimi niondoke. Watu wakatawanyika. Hiyo siku ya 13 hali ikabadilika, ikawa vibaya zaidi. Katika hali hiyo ikafikia sasa ni siku ya kutoka roho na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni siku nzito sana. Akaja malakul mauti akaanza kuitoa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati roho yake inatolewa, Mtume aliumia, alipata maumivu makali mno. Pembeni kulikuwa kuna kilita cha maji au kisufuria cha maji. Kila saa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akijimwagia maji, anapata maumivu mazito, akawa anahangaika sana Mtume wa Allah, anapata tabu, sababu roho inatoka kwa vishindo, na huyu ndo ile wanashitati nashtwa, yeye ndo katolewa kwa upole kuliko watu wote. Ile hali ya kutapatapa na kuhangaika mpaka ile nuru yake inapotea kwa maumivu, maumivu ya hali ya juu. Mama Fatima akalia akasema, wakarbi abetaya, angalia tabu anaoipata ni tabu gani anaoipata mzee wangu. Ila Jibril na naahu, hata nyumba hii hatokuja tena Jibril. Wa jannatu firdausi mathwahu, lakini pepo ya Firdausi ndiyo makazi yake Mtume. Mtume akaambia, la karbi ala abika bada al-yawm, hakuna tabu baada ya leo mzee wako nkiondoka itaisha hii tabu. Lakini tabu kweli ipo. Roho ikafika, manake roho ikija na malaika 15 mpaka hapa, malaika watano, kisha watano wengine, kisha wengine mpaka hapa, kisha anachukua malakul mauti mwenyewe. Roho ikafika ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka mitulinga ya shingo. Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa roho inasafiri inaondoka. Kalla idha balaghati taraqi wa qila marraq fadhanna annahu alfiraq waltafatu saqu bisaq ila aina ila rabbika yawmaidhin almasaq. Itakapofika roho katika mitulinga ya shingo, patasema marraq, nani mganga atakayezuia akamponyesha huyu? Watu walihisi hataondoka. Waltafati saqu bisaq. Angalia sa ile kuumwa kwa roho, miguu inabebana bebana hivi. Mtume akawa anataharaka. Akaulizwa Mtume, unajisikiaje? Akasema uchungu wa umauti ni sawa, yani nusu yake kama mbuzi umchukue akiwa hai umchune ule uchungu anaopata bila kumchinja. Hiyo ni simple tu, humathilishi. Ilivyofika roho hapa, maumivu yakawa makali. Mtume wa Allah akasema, innal mauta la sakaratin, umauti una ulevi, una uchungu mkubwa umauti. Kisha akaona sisi hatuwezi kutahammal, akanyanyua mikono Mtume wa Mwenyezi Mungu akaomba dua mara tatu, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati. Mwenyezi Mungu, niongezee uchungu wa maumivu ninayoyapata haya. Abubakar ni Siddiqi hataweza kutahammal, wala Umari wala Uthmani Maiko wala Jafari wala nani. Niongezee mimi tu hapa nipate kutahammal, ili umati wangu wote ufe kwa usahali. Ikiwa mimi kiongozi wao napitia hapa, wakifika hatua hii watafanya nini hawa? Lakini wala taziru waziratan wizra ukhra, Muhammad kufa kivyako, hakuna atakayebeba furushi la mwenziwe, na wao watapita hapa ulipopita. Mtume akarudia kusema innal mauta la sakaratin. Akawa mtume amechoka, Hatuna takhfifu, kila mmoja na yake. Amechoka alivyochoka Mtume wa Mwenyezi Mungu, hana amani, akawa hata kauli haziwezi kila kitu. Basi Mama Aisha amechanganikiwa, akasema mume wangu angalau anapenda mate yangu, wacha nimpe faraja. Akachukua mswaki akautiatia mate, akamswaki Mtume. Alivyoswakiwa vile akajitahidi tena, yani alivyosimama tu anatufikiria sisi. Akatoa usia wa mwisho ambao maneno hayakusikika vizuri. Anasema jamani, ili mkomboke hapa, mkifika hapa Allah Allah juu ya sala, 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 jamani, hii sala itakusaidieni, ndo msaada anatuuni usia. Kisha akasema Allah Allah juu ya wafanyakazi wenu, hawa ni ndugu zenu hawa, ishini nao mpaka Mtume roho yake inatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anatufikiria sisi. Ukiingia katika sahihi mbili iko hadithi, ukifanya jambo zuri linapitishwa mpaka kaburini, Mtume anaona ukifanya kitendo kizuri anafurahika siku nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukifanya jambo baya unaikunja kunja roho ya Mtume kaburini, unamlipa nini we Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umauti una uchungu, kapitia hapo, na kila mmoja ana siku zake. Hakuna ujanja, hakuna ujanja. Hata na mimi nashindwa kuendelea kuelezea kifo cha Mtume. Nimpe Sheikh Omar Muhia naye at least kidogo aendeleze safari ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi sasa hivi nafsi yenyewe yote ishakuwa
Alhamdulillah.
subhanallah.